Basi karibu tena Radio Jambo msikilizaji, ni saa 2 na dakika 32 leo ikiwa ni Wednesday Disemba tarehe 18 mwaka 2019, na kama kawaida wakati kama ni wakati wa patanisho, na ambapo ningependa tupatanishe huyu ndugu ambaye ametuma ujumbe mfupi sana, hata hajaweka jina lake. Anasema, jambo, naomba mnipatanishe na my wife Trizah, tulisumbuana nikamtoroka. Huyu alijaribu badala ya mke kwenda,
Ah, saa ingine unaweza toroka bana. Usicheze bana.
mke anaweza kusumbua mpaka
Ah, ndugu yangu unaweza jipata wewe mwenyewe umehama na ukaacha kila kitu kwa ile nyumba.
which is okay, si ndio?
Ni sawa.
Uende ukatulize akili kidogo, alafu baadaye ndio mpatane.
Eish.
Halo ndugu, habari gani?
Mzuri sana Gidi Na Ghost.
Hebu weka simu karibu na mdomo tukupate vizuri, uko mbali sana.
Sawa, nakupata.
Weka simu karibu na mdomo eh.
Sawa.
Hebu tuambie kwanza kabisa waitwa nani?
Naitwa Chris Nyongesa.
Chris.
Yes.
Kwa hivyo nikuite tu Chris eh?
Chris.
Na unatuambia ulikosana na mke wako ukaamua wewe ndio utoroke.
Gidi, nilipatikana naongea na simu na mpango wa kando.
Mm. Mhm.
Sasa wakati kumbe nilikuwa naongea na mpango wa kando, bibi alikuwa amesimama kwa mlango amesikiza yote naongea.
Mm. Mm. Mm.
Haki ya Mungu ilikuwa kifumbi pale kwa kama nikichapo ningechapwa, nisingekuwa na nguvu, ningekuwa nimechapwa mbaya sana.
Mhm.
Sasa mimi nikampapasa kofi, nikaamua kuchukua nguo zangu tu mbili, sikuwa chukua, nikaweka kwa bag na kuondokea.
Mhm.
Sasa sasa hii niko mbali sana, lakini sasa sana nataka niombe bibi yangu msamaha, nampenda.
Mhm.
Tumekaa naye kwa ndoa miaka 9.
Mhm.
Tumezaa naye watoto wawili wasichana na wawili wavulana ma twins.
Mhm.
Sasa nilikuwa nataka tu 2020 tutane tu, nataka tuongee na yeye.
Simu yako inapotea tena, sijui shida ya simu yako nini. Unaenda unapotea tena eh.
Nasema nataka tuanze na yeye mwaka mpya na hiyo mambo yote, najua mambo yote imeletwa tena sana na pombe tena, nilikuwa nakunywa pombe sana.
Mm.
Sasa na sasa hii mambo ya pombe nimeachana nayo.
Mhm.
Nataka turudiane pamoja, tulee watoto wetu, tuwasomeshe.
Mhm.
Tumesumbuana na yeye sana miaka 9 hii. Tumeikaa maisha ya kijeshi tu.
Mm. Si ungeenda kwa hiyo mpango wa kando wako?
Huyo hata tuliwachana tu kitambo.
Muliachana lini na unasema ni juzi juzi mkako amekufumania?
Alisema nikiongea naye kwa simu, nilikuwa sasa miezi 3.
Mm.
Miezi 3 kisa hii niko kazi, nimeajiri, tuliachana hiyo mambo, niliona inaharibia ndoa yangu nikaachana nayo.
Kwa hivyo sasa umeachana na huo mpango wa kando.
Niliachana sasa hii nataka tuanze mwaka mpya na mambo mazuri, tusomeshe watoto wangu, kwa sababu kuna watoto wazuri wako shule.
Mm. Okay. Bwana Chris Nyongesa,
Yes.
tulisema hapa patanisho, hizi mambo za mpango wa kando ukileta tunakulipisha. Kwa hivyo bwana Mlemu ampatie namba atume M-Pesa kwanza kabla tuendelee na hii patanisho.
KBX 224.
Kwa sababu hii ni mchezo, hii ni mchezo ndugu yangu.
Yeah.
Eh?
Kitu hadi sijui ni nini ilifanya, lakini bibi yangu ni mzuri sana, mpenda sana.
Hii ni mchezo unaleta hapa ndugu yangu bwana Nyongesa.
Nampenda sana bibi yangu.
Hii ni mchezo unaleta hapa.
Sana.
Because hata vile unaongea sidhani kama uko serious.
Yeah. Niko serious sana, nataka kurudia na bibi yangu.
Una miaka mingapi?
Niko na miaka 31.
Na mke wako?
Ako nazo 26.
Okay.
Ningependa kumpigia huyo mwanadada.
Please enter your complete PIN number.
Jina lake nimepewa hapa kama Trizah. Kwa hivyo ningependa kusikia anasemaje na tuone kama atakubali kupatana na huyu ndugu ambaye anasema yeye ndiye alimtoroka. Sema yeye ndiye alitoka pale.
Halo.
Halo Trizah.
Eh,
Habari ya asubuhi.
nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Ya,
Na unajua patanisho?
ya.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa anasema alikosana na wewe. Eti anasema anaitwa nani?
Nani?
Anaitwa Chris.
Chris.
Unamjua?
Yeah.
Chris Nyongesa, unamjua?
Namjua.
Ni mume wako? Okay. Kuna mtu anakuongelesha hapo kando.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ni kama kuna mtu anamuongelesha hapo kando na tena amekata simu.
Imagine.
Sasa what's going on here? We bwana Chris.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Chris. Hello?
Nakupata.
Hiyo ni sauti ya mke wako?
Mwenyewe.
Lakini amekata simu.
Hawezi kata ama labda hebu mjaribu tena.
Okay, wacha nijaribu tena. Shikilia hapo kidogo. Na sijui kwa nini amekata, lakini nasikia ni kama kuna mtu anamuongelesha hapo kando.
Please enter your complete PIN number.
Acha nijaribu tena kumpata huyo mwanadada.
Hello, network ni mbaya.
Network ni mbaya. Okay, simama mahali moja ili tupatane. Chris.
Sawa.
Chris.
Nakupata Gidi.
Ongea na Trizah.
Hello.
Hello.
Hello. Hello, Sida. Sasa.
Hello.
Mambo?
Oh.
Habari ya kushinda?
Nzuri.
Mimi nimetuma message kwa Radio Jambo.
Okay, nani ameweka radio juu hapo tafadhali? Punguza sauti ya radio. Mwenye ameweka radio juu tafadhali punguza.
Mimi niko mbali, niko nje.
Trizah.
Trizah. Hebu zima hiyo radio.
Si mimi hata.
Ni wapi? Kwa sababu inapiga kelele sana.
Radio si mimi, niko kwa neighbor huko.
Oh, iko kwa jirani. Okay, hebu songa mbali kidogo uongee na mme wako.
Okay.
Tembea tu usikate simu. Na Chris, endelea kuongea, mke wako anakusikia.
Hello, sister. Hello.
Hello.
Mimi nakupenda sana, nimetumana ndio maana yake nimetuma message kwa Radio Jambo kuomba msamaha mbele ya Wakenya wote. Tumesumbuana for long. Sasa nataka hii mwaka yenye nakuja hii mambo sahihi ya kusumbuana, ndio mpango ya kando sahihi, hiyo mambo nimeachana nayo. Nataka nikuje tulee watoto wetu, tukule Christmas pamoja, tufuke mwaka wote na watoto wangu. Nataka naomba tu msamaha mbele ya Wakenya. Kama ni pombe, hiyo mambo ya pombe niliacha, sahihi siwezi kunywa pombe tena. Ndio kama ilikuwa inafanya inanichangia na mambo mengi na marafiki wengine. Ama wanafikiriaje?
Ai, sasa si pombe peke yake inafanya watu wanakosana, si mambo ya wanawake.
Sasa ndio na maana yake nasema hii mwaka mpya nataka hii mambo yote nimeshia change. Nataka tukuje tulee watoto wetu kwa tumetoka na wewe mbali. Nilikupata kama wewe ni malikia. Sikupata wewe tumeenda nje, umezaa watoto wengine nje. Nilikupata kama wewe ni malikia na mimi nakupenda tu mpaka sasa hivi.
Mimi sikupendi hata.
Kwa nini unipendi? Mimi nakupenda.
Ai, kama mambo yako tu ya wanawake, mimi sitaki. Mimi nataka mtu mwenye ako na mwelekeo, unadili na mtu mmoja.
Ndio maana yake nakwambia mimi mambo yote nimesikia makosa naijua. Na tumekaa na wewe tuko na watoto wanne.
Tulinichapa.
Nakwambia nilikuchapa lakini nimetaka kuomba msamaha. Ndio maana yake nilichukua nguo nikatoroka, sikutaka mambo mingi. Unaona?
Mimi sitaki hata sikupendi.
Bado nipendi. Sasa unataka kwa umepata mwingine. Unampenda kama sio mimi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Chris. Mke wako amekata simu.
And then press the pound key.
Amekata simu.
Yake namsumbuanga ni kama ni moto ama si nini.
Na tayari yashasema pia kupendi. Sasa sijui itakuwaje. Na kutaki.
Mtoto ananipenda, watoto ananipenda.
Unajuaje anakupenda na amekwambia kupendi?
Si amekwambia.
Amekwambia kupendi na kutaki. Kazi yako ni ya wanawake tu.
Kwa mimi ndiye nilimkosea, yeye hakunikosea, mimi ndiye nilimkosea. Unaona eh?
Kwa hivyo sasa amesema kupendi na kutaki.
Hapa, hebu jaribu tena simu ya mwisho.
Bwana Chris bwana.
Baadaye, jaribu tena simu ya mwisho.
Ha?
Jaribu tena simu ya mwisho.
Nini tena utamwambia abadilishe msimamo? Vile anazungumza huyo asha move on. Huyo anaendelea na maisha yake.
Hebu jaribu tena Gidi.
Time yangu ndio hakuna, lakini wacha nijaribu tu mara ya mwisho eh?
Sawa.
Okay.
Wewe mwanamke ana msimamo bana.
Amesema mpendi.
Sikupendi. Sikutaki. Ukiambiwa hivyo.
Eh?
Mwanadada akikwambia hivyo, ujue ashakata kauli.
Hii namba yake ilikuwa gani? Je, namba yake pia imenipotelea hapa. Acha niitafute tena.
Chris bwana Chris.
Eh?
Wewe unaambiwa sikutaki, sikupendi, na wewe bado unang'ang'ana ati jaribu mara ya mwisho.
Please enter your complete PIN number.
Hey.
Haya, wacha nimjaribie kwa mara nyingine tena, mara ya mwisho.
The number you have dialed is currently unavailable.
Okay.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amezima simu. Amezima simu. Huyu mwanadada ni kama tayari ako na jamaa mwingine.
She has moved on.
Hata kuna mtu ni kama alikuwa anaongea hapo kando.
Yes.
Kwa hivyo anatoshanisha tu huyu jamaa. Na huyu jamaa alitoroka peke yake, hakufukuzwa.
Yeah. Huku jamuuliza nyumba ilikuwa yake ya kukodisha ama ni yake ya kuninio.
We, nani alikuwa analipa rent kwa hii nyumba? Wewe ndio ulikuwa unalipa rent?
Yes.
Kwa hivyo vile ulitoroka, nani amekuwa akilipa?
Asia kwa kazi.
Oh, yeye ako kazi.
Ni daktari, si daktari yani, kwani kulipa nyumba inamshinda?
Ni daktari.
Yes.
Okay. Haya, nimejaribu kumpigia tena na simu yake ni kama amezima.
Kama ni moto ina sometimes namsimanga.
Labda ni shida ya moto.
Lakini huwa tunaongea. Hata nilikuwa nimeshafanyia watoto shopping. Sasa sikuwa naenda huko.
Kama ulishafanyia watoto shopping, beba shopping upelekee watoto ndugu yangu eh.
Sasa nishafanya shopping tunaongea na yeye, lakini sasa nataka niende kwa nilifanya makosa.
Okay, kwa hivyo itabidi tumalizie kwa sababu unasema tayari una mipango ya kwenda pale. We funga safari uende. Kwa mengi zaidi napatia na jambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Asante sana.
Lakini hapa Radio Jambo imeshindikana kwa sababu mke wako tayari amekwambia akupendi Na akutaki.
Na akutaki.
Sawa?
Sawa.
Na pole sana, pole sana. Peleka shopping.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.